Karibu mtazamaji wa Mnoma Television. Wasanii Whozu, Billnass na Mbosso wamepigwa marufuku ya kutojihusisha kwa njia yoyote na sanaa ya muziki Tanzania kufuatia kile kilichotajwa kuwa maudhui chafu kwenye remix ya wimbo wa Hameyatimba.
Kashanipiga sana vizinga, leo kajichanganya kayatimba. Kanipiga sana
Marufuku hii lilitolewa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Katika taarifa lilimtaka msanii Whozu ambaye ndiye mwenye wimbo huo ambaye aliwashirikisha Mbosso na Billnass kwenye remix kufuta wimbo huo mara moja kutoka majukwaa yote ya kusambazia muziki.
Shike huyo atoki mtu, nimeupaka mkongo atoki mtu, shike huyo atoki.
Watatu hao walitimba studioni mapema wiki jana na kufanya remix ya Hameyatimba na kuachia video yake ambayo sasa imetajwa kuwa chafu na BASATA. Pia kando na marufuku ya kutojihusisha na muziki kwa miezi 3, watatu hao pia kila mmoja wao alitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 3 ya Kitanzania. BASATA iliandika wakisema kwamba hii si mara ya kwanza kwa msanii Whozu kupatikana na makosa ya maudhui yanayokwenda kinyume na kanuni za maadili ambazo zimeorodheshwa katika baraza hilo. Hatua hii ya Baraza la Kudhibiti Muziki na Maudhui imechukua hatua bora, ama kwa maoni yako unalichukulia vipi? Tuachie komenti ya kwako hapa Mnoma Television, home of trending stories in entertainment. Subscribe for our own channel. Pia nimekuwa msimulizi wako at Joel Mnoma TV.